Kama ni maraya, usitubebe kama ni wenye hawana akili, usitubebe kama sisi hatukusoma, usitubebe sisi hatuka na class, usitubebe kama sisi hatukuzaliwa. Please, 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 nakuomba tafadhali, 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 tafadhali. Nakwambia Ruto, sikuambie mheshimiwa, nakwambia wewe Ruto, wewe tafadhali. Bana, achana watu kama mimi ukiniangalia tu penye niko hivi, nakwambia hii penye niko hivi, hebu niangalia tena tena Ruto, Ruto penye, hebu ruko mi, hebu ruko mi. Ah, nakwambia sasa Mr. Ruto my friend, nakwambia. Ah, we, sasa ukifanya hivi kama saa hii jua kali, mimi naenda nafanya tu kazi ya 500. Sasa unga saa hii 700. Sasa nitanunua unga ama nitafanya nini Mr. Ruto? Yeah? Wewe unasema uliingia, ukiingia kwa serikali ukasema utaweza. Sasa pombe nao bado umepanda, kila kitu umepanda. Hata jana nimeona, hata jana leo jana leo ya watu wasi walikuwa Christmas mtaani, mamboga zao nje, kila kitu nje, pugu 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 pugu. We mister, mimi na wewe sio mwingine, mimi na wewe tuingie kwa tebe bana. Eh, mister, nikwambia mimi na wewe tuingie kwa tebe. Inaitoka Bigman Basu. Ebruko mi. Bigman Basu, mimi na wewe. Lakini nakwambia ukitaka amani my friend, ukitaka amani my friend, my friend, ama watu mi ay basi nikwambia my dear. My dear. Ai, nikwambia my dear, please. Yani nani my dear friend? Yani my dear, please. Peleka Kenya pole pole, usipeleke Kenya penye nafikiria Kenya ni yako. Hata mtoto wangu ako nyuma hapa atakuja kuchukua kiongozi next. Huyo huyu wangu huyu. Nakwambia no day nikisikia tu mtoto wa Ruto nimwambie nikikufa tu hivi, ukisikia atisema mtoto wa Ruto hapo umnyonge ama acha akufe, na amwambie mara tatu, unataka kazi eh, achore uende mbio ama nikutupe kwa msituni. Umesikia?